Yaani kifundi anasema yes, what a striker. Yaani katulia katulia akili. Kwa hiyo ukimtazama mikimbio yake, tachi zake, si mchezaji mbaya. Finishing tu bado ndio ile hali ya kujiamini na lakini mimi naamini kama atazidi kupata muda zaidi. Unajua na muda nao sio, unajua kuna vitu viwili muda. Kuna muda wa kukaa kwenye, kuna muda unaweza kupewa muda wa kukaa tu miezi mingi afu kaondoka. Alafu kuna muda wa kucheza. Ushafahamu mzuri eh? Unajua kuna mtu atakiwa aminishwe, ni wewe ndio utaanza tu. Kuna watu wanakuwa juu mpaka wanajua humo ndani ya uwanja kutokana na kupata ile time muda mwingi wa kucheza. Lakini ikiwa unampa tumpe muda afu bado yupo kwenye ubao, we. Atafuta tusitoka mwingine.
Aziz Ki, huu ni msimu wake wa mwisho Young Africans, lakini amewaka katika michezo ambayo Yanga wamecheza. Watu wakawa wanajiuliza anabembeleza mkataba ama Aziz Ki anaamini hii ni nafasi yake ya kwenda kujiuza kwa mafanikio ya Yanga msimu uliopita.
Stephane Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana sana na tena kwa namna hivi Yanga anavyocheza naona kabisa kwamba kwa staili ya Aziz Ki yani Yanga yani inamfaa zaidi. Kwanza timu sasa hivi imekuwa inashambulia sana. Alafu na mmoja wa mashambulizi yao makubwa wapo katika eneo la mpinzani. Na ukiangalia Stephane Aziz Ki ana sifa moja hivi, ana sifa, ana shabaha ya goli. Yaani vision yake ina shabaha sana ya goli. Na ukitazama huu ndo msimu wake wa mwisho. Kitu chake kinachomkosti Stephane Aziz Ki sio kama alikuwa hajui mpira au mbovu, hapana. Kila mtu anajua kiwango chake na uwezo wake anaujua. Stephane Aziz Ki kinachomkosti alikuwa hayuko fiti. Sio, mnifahamu? Alikuwa hayuko fit. Na kwa nini hayuko fit? Nje ya uwanja alikuwa anafanya mambo ambayo mchezaji hapaswi kuyafanya. Shabaha nzuri eh? Watu wengi wanasema kwamba wakati anakuja Yanga ndio kaanza kushika hela. Unajua ile, unajua hizi timu za kina Seki kuna nani, unajua zina hela hizi. Mishahara yao kuta dola 500, mtu anachukua dola 500 mshahara. Ongea dola 1000. Ndio hadi hapo ndo mtu kazidi sana hapo 1000, 2000 umo. Signing fee zao ndo hizo. Wanasainiwa pale signing fee za kushika dola 10,000, signing fee hiyo 5,000. Lakini unaambiwa baada ya kuja Yanga picha linaanza tukapata dola 280,000. Dola 200,000. Yaani bado 20,000 tu ifike 300,000. Mkataba wake tu inasemekana dola 12,000 kwa mwezi. Kwa ni sawa ukijumlisha wote kwa miaka miwili amevuna dola 500,000 na ukija huku tata laki ishirini, 240,000, 280,000, dola 520,000. B na kitu hiyo kavuna, ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo mwenyewe pia nakwambia ile yeye imemchanganya. Kwa sababu amejikuta sometimes unaweza wakasafiri tu timu labda inakwenda labda Morocco au wapi. Pocket money tu anabeba dola 10,000 anaweka hapa mfukoni. Akifika pale airport pale kuna maduka pale hapo, sio atanunua hiki atanunua hiki. Yaani ni mtu ambaye kama zile hela zimekuwa kwanza akajikuta zikamtoa katika mchezo. Lakini this season ameomba mwenyewe kwanza, alimtaka msamaha rais wake. Akamwambia kamwangusha, uliniamini lakini nimekuangusha. Kwa akaomba nafasi ajenge pia, sababu pia kingine anasema pia licha kuwa nipo chini ya kiwango lakini mashabiki pia walinisupport. Kwa anataka waoneshe mashabiki nini alichojaliwa kutoka huko alipotoka. Kwa hiyo nikimtazama naona kabisa ni mtu kweli mwenye target na malengo mazuri kwa msimu huu. Jinsi anavyocheza, anavyopress, anavyohangaika kiwanjani kushoto kulia. Sasa hivi yuko maeneo ya goli zaidi, kama afunge ata assist, atasababisha goli. Mpaka majuzi hajafunga lakini kasababisha goli. Goli la ngapi la Azizi lile. Mechi toka ya nani kule na Azam aliingia kwenye ngao kafunga goli. Mechi ya Simba mbona alivyocheza. Unaona kabisa kama huyo mtu yeye ndio pekee ndio alifunga penalti. Tuna bwana achana na mechi ya Simba, unakuja mechi na nani na ya ligi na KMC kafunga goli. Pia kuna move pia akasababisha magoli. Unaona kabisa ni mtu ambaye Yanga ndio alikuwa anahitaji kitu kama hichi. Na unaona kabisa kama ni Stephane Aziz Ki kama aliyekuwepo ASEC Mimosas. Ila japokuwa mimi ninachoona bado una ufiti fulani hivi unakosekana. Yaani kwamba anacheza kwa ubora lakini bado kuna hali fulani ambayo tunaijua ile ya Aziz Ki wa ASEC Mimosas, ule unamjua wewe ule. Ule wepesi wake, unajua ile bado sijauona. Yaani naona bado naona mimi anaweza kucheza zaidi ya pale ambapo alipokuwepo. Kwa hiyo aongeze Kufanya mazoezi zaidi, sababu japokuwa mwenyewe aliomba, aliambia wenzie ipo unga sana. Anaomba mwezi mmoja tu ya fit, lakini ukiangalia toka sasa hivi mpaka sasa hivi, toka muda ambao aliomba mpaka sasa hivi, hata mwezi wenyewe bado. Kwa naamini aongeze ufiti, yani yeye sasa hivi Yanga jinsi ilivyo imetengenezwa kwa ajili yake yeye. Yani watu wataki wasitaki. Na ndio maana Aziz Ki kwenye kila matukio ya Yanga sasa hivi utamkuta naye anahusika, labda sio kwenye kiwanja.
Clement Mzize anaingia kutokea benchi, anafunga goli ambalo watu wengi wanalifananisha na goli ambalo amefunga Didier Drogba. Wanayanga wameshajigawa, wengine wanasema Clement Mzize anatakiwa kuwa first 11 ya Yanga, wengine wanasema anatakiwa kupewa muda dakika 20, 30, 50. Ulivyomtazama Mzize, ni muda wake Yanga kumwamini, kumpa jezi, kuwa ndo first selection.
Mimi labda nimshauri kitu kimoja mdogo wangu. Mpira ndo maisha yake. Mpira kama maisha yake, na anajua sana mpira. Yaani anajua sana mpira. Tufahamu mpaka hapo pale Yanga sio bahati tu, pia na anajua mpira. Ana uwezo wa kufunga. Yanga sasa hivi nafasi ya striker haina mwenyewe. Ndio maana toka ndoke Mayele wajaribiwa toka kama watatu pale. Kashajaribiwa Musonda, yeye mwenyewe Mzize na sasa hivi Hafiz Konkoni. Sasa hii nafasi ishakuwa ina mwenyewe, asitupe. Nimesikia naye nje ya uwanja na mambo yake anayo. Nilivyosikia hayaacha haya mambo yake anayofanya nje ya uwanja. Hayaacha kwa maana gani? Maisha ya mpira ni mafupi sana. Yaani ni misimu 13 tu. Yaani kwa kiwango chako. Maana mtu anasema mbona Messi? Wala sasa hivi wachezaji wajanja tu Messi na Ronaldo. Lakini mpira wao waishamaliza toka miaka 5 nyuma huko. Walishamaliza. Sasa hivi kilichobaki wanacheza tu ujanja ujanja na experience yao ile. Sababu wanajua boli. Lakini mpira hasa ni misimu 13 tu. I mean ni miaka 17 mpaka 30 umemaliza. 31 kwenda mbele huko unabaki kucheza ujanja ujanja tu. Sio kama tulivyokuwa mwanzo. Na sasa hivi ukimwangalia ule umri wake bado mdogo kwa mujibu ya passport yake inavyozungumza. Na kama mdogo amepata bahati ya kusajiliwa na Yanga. Bahati katoka Yanga B mpaka kuja Yanga A. Mwanzo kulikuwa na wakati mgumu, kuna Mayele. Lakini naye pia anapata opportunity, nafasi. Kaja mwalimu mpya pia anampa nafasi. Ina maana mtu anaweza. Lakini katika nafasi unaipata, ukitazama sasa hivi Yanga bado ina udhaifu wa striker. Na yeye ukimwangalia umbile analo kwa striker, mguu wa kushoto, mguu wa kulia, anapiga vichwa na mashuti. Na kila kitu ambacho cha kuwa striker. Nini sasa cha kuzingatia? Azingatie kwenye kiwanja cha mazoezi, ajitunze na amini anaweza kuisaidia Yanga. Sababu ukiangalia aliingia mechi dhidi ya Azam kwenye ngao, kuna kitu alikionyesha. Mwalimu akamwanzisha mechi dhidi ya Simba. Baada ya hapo akaja akapoteza tena nafasi. Akabidi aanze tena Musonda. Ushafahamu mzuri eh? Akaja tena akaanza mechi nyingine, nafikiri juzi ndo akaja afanya akacheza. Kwa maana ukiangalia hapo na maana kuna kitu kimepungua kutoka kwenye na Azam kufanya vizuri mpaka kuanza dhidi ya Simba. Alafu unakuja tena una drop, unarudi tena jana, na maana wewe una kitu kinapungua kwako. Na sikwambe mtu kama mchezaji mzuri acha chini ya kiwango, basi mpekue nje ya kiwanja atakuwa na madhaifu. Mchezaji mzuri wote kiona kusema mtu jamaa anajua mpira, afu acha chini ya kiwango, yani mpekue, itakuwa nje ya kiwanja kuna madhaifu. Kwa hiyo ayafanyie kazi tu madhaifu yake ya nje ya kiwanja na ajitume sana kwa sababu kwenye mazoezi. Unajua kuna wakati unatakiwa ucheze kutokana na jinsi mazingira yalivyo. Yanga anahitaji sasa hivi mtu kudumbukiza, mtu kufunga magoli. Anahitaji mtu wa kushow off pale juu sasa hivi. Yanga sasa hivi timu yenyewe sasa hivi ina uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo mtu kutumbukiza tu. Kwa hiyo jukumu lake ni kufanya mazoezi kwa bidii, kujituma tu. Bora ataimbwa sana na hii timu. Hii timu unaiona hii ya Yanga hii. Uwe Mzize kama anaamua kujitunza kweli, aache mambo yake pumbavu ya nje huko. Apige soka kweli pale Yanga, ambao ataimbwa tu msimu mmoja mwingi na ataimbwa sana.
Wanayanga wanasema Maxi na Pacome ndio usajili bora kwa kufanyika katika dirisha hili la usajili. Unaungana nao?
Unajua kila mtu anasema kila mwamba ngoma huvutia kwake. Wanawake kuzungumza hivyo kwa sababu cha kwako kisifie. Kiangalia, ila mwisho wa siku sisi tutasubiri msimu mzima ukimalizika ndio tutajua mavuno ya nani kavuna kizuri zaidi. Kwa usajili mzuri kwamba Yanga amefanya usajili mzuri. Chama mzuri, wachezaji wazuri. Ila kusema usajili bora kuliko huwa tunasubiri mara nyingi mwisho wa msimu. Tunasema kwa usajili bora kuliko wengine.
Simba Sports ya kwenye klabu bingwa wanaenda kucheza na Power Dynamos ambao waliwahi kucheza nao kwenye kombe la siku ya Simba Day. Unadhani Ni nafasi kwa Simba nzuri kwa sababu wanaenda kucheza na mpinzani ambaye akisha kucheza naye siku ya tamasha.
Na uzuri Simba kitu kimoja, washai kupata mafunzo yao wao wenyewe, si kama Simba. Walifundishwa mara mbili. Walifundishwa na UD Songo, pia walifundishwa na wale Junior Galaxy wale. Kwamba moja la funzo lao la kwanza walifundisha kumdharau mpinzani. 2-2 walishinda kule Zimbabwe, si Botswana, wakaja hapa wakafungwa 3-1 wakatolewa. Bila bila draw kule na UD Songo Mozambique, 1-1 hapa Maondesho. Kwa hiyo huyu mpinzani Power Dynamos sio timu dhaifu. Niweke sawa. Timu kutoka Zambia, Congo, Nigeria, wapi Nigeria, huko vikosi timu moja tu ipo, timu moja tu nani wale? ASEC Mimosas peke yake. Yaani nakutaja hizo nchi: Zambia, Congo, Nigeria. Mkija huku na pande za Kimanga kwa Arabu, Sudan. Huyo sio mpinzani mwepesi. Kwa hiyo game waichukulie tension kubwa kama walivyochukulia game zile dhidi ya Al Ahly, dhidi ya kina Mazembe. Wasichukulie kwamba tumefunga hapa kwenye manuva, yale ni manuva tu. Nafikiri na uliona siku kwenye manuva jinsi jamaa walivyokuwa wanacheza. Ni timu ambayo ni nzuri, itaanza nafasi nyingi, ishinda kuzitumia tu. Chapa mzuri. Simba alitumia nafasi zao wakaanza kuwafunga 2-0. Kwa kuna wakitazama mchezo wa pale wa siku ya Simba Day, wakiutazama vizuri, kuna kitu watakijenga kwenye mentality zao, kuona kwamba hawa watu sio kuwabeza, ni wapinzani wagumu. Shaba mzuri. Kwa kama ni wagumu, kwa Simba atakiwa aende kwa tahadhari kubwa sana, tahadhari ya upambanaji mkubwa sana, ili waweze kuvuka hatua hii. La sivyo safari hamna shirikisho jua. Safari hamna shirikisho huko. Kutoka hapa akachele FA, akachele ligi huko. Na una Super League. Kwa hiyo wanatakiwa wasiwabeze wapinzani wao. Wasichukulie ni wa kawaida. Zambia kuna timu nyepesi chef. Akitokea.